Na umwangalie punda, umwangalie mbuzi, lakini mwanadamu ahsani takwi, ameumbwa kwa umbile zuri. Hebu angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na ustadi. Hii pua imewekwa sehemu yake, macho imewekwa sehemu yake. Hebu chukulia mfano, imagine hii pua ingewekwa kwenye kisogo, alafu mdomo ingewekwa kwenye goti, mwanadamu angekuwa ni mtu wa aina gani? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kwa umbile lililokuwa zuri kabisa. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu ni nyingi sana. Tukiangalia leo hii kuna baadhi ya watu asubuhi au jana tulikuwa nao, lakini sasa hivi wako mahospitalini, wamewekewa madripu, wengine wamewekewa maoxygen, lakini mimi na wewe hatuna oxygen, tunapumua hewa ya Mwenyezi Mungu bure kabisa, tena hakuna pingamizi aina yoyote. Je, Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu? Hai hizi zote ambazo kwamba kutufanyia Mwenyezi Mungu, kutupa pumzi ya bure, kutupa umbile zuri sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu anataka nini kwetu? Ni katika Qur'an amesema inna khalaqnakum min, akasema wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu ametuumba sote na uhai na pumzi na umbile zuri, isipokuwa lengo moja peke yake. Akasema kwamba ameumba wanadamu na majini, lengo moja peke yake, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utashangaa mwanadamu ameamka asubuhi hajaswali salatu subhi, mwanadamu ameamka asubuhi hajashika Qur'an, mwanadamu ameamka asubuhi hajaleta tasbihat, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah. Wallah, hakuna tasbihati yoyote mwanadamu aliileta. Lakini Mwenyezi Mungu amekupa afya, amekupa nguvu, amekupa asubuhi umeamka kunywa chai na chapati. Kuna wengine wameamka asubuhi wakala ugali, kuna wengine wakaamka asubuhi wakanywa chai na kitu fulani. Lakini kuna ndugu yako ukiangalia asubuhi ameamka, wallahi hata kikombe cha chai hajapata, wala kitu kinaitwa mkate hajapata. Mathalan, tukiangalia ndugu zetu wa Palestine, wale wafikiri asubuhi mtu akiamka wafikiria kitu gani? Mtu alala afikiria usalama wake, akiamka afikiria usalama wake. Chakula ni tabu kupata, ndugu zetu walikuwa Palestina. Tunaona wa TV zetu BBC News, Al Jazeera wakiweza kuturushia taarifa ya habari kupitia ndugu zetu kule Palestina. Ni nani ndugu Muislamu aliyekaa chini na kutoa chozi lake kwa sababu ya ndugu zetu walikuwa Palestina? Leo mtu atamka asubuhi atakula na kumwaga, lakini tutaajabu ndugu zetu Palestina.